Walikuwepo kina Samsoni, kuna matukio ambayo yalikuwa yanatokea katika kuishi kwao. Kuna vitu walikuwa wanavifanya mpaka binadamu wengine wakawa wanaogopa, wakatamani huyu jamaa apotee, si ndio? Kulikuwepo akina nani huko nani wale wanasema sijui akizikwa anatoka nani kwenye ardhi afukie, sijui azikwe, sijui nani, Farao, au sio bwana?
Firauni
Mafirauni ambao nao walifanya matukio yao makubwa, lakini mbele ya matukio yao tulionyeshwa nini mwisho wao
alikuwa
ulikuwa, si ndio? Sisi tunataka tujue au nataka nifahamu, au sio bwana, utawala au
Mimi nakuuliza kitu. Dini imeletwa na nani?
Dini imeletwa na binadamu kama mimi, kwa sababu ipo kwa ajili yangu mimi. Naweza nikasema dini inamlenga binadamu, haimlengi mnyama.
Dini sio imani yako wewe au ni imani ambayo kwa sababu umeletewa tu una... Dini mimi ninavyojua ni imani yangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Ninachokifanya mimi, dhambi zangu nazijua mimi mwenyewe.
Salama.
Au sio? Ninachokitenda nakijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikisema mimi mwenyewe, yani ni imani yangu, ni dini yangu. Zile hata zile sijui amri 10, sijui eti usiibe, usizini, ni vitu ambavyo vimeletwa na binadamu tu, sio eti Bwana Mungu ndo alisema hizi amri. Pale ni kutishana tu, usije ukaniibia, au sio?
Na ndio maana
Wala usije ukamuua mwenzio. Zile zimeletwa, Bwana Mungu alituleta duniani hapa pa, au sio? Nendeni kule mkaujaze ulimwengu, au sio? Na kila mtu atafuata kwa imani yake.
Atafuata kwa imani yake.
Wengine ndio maana zamani mababu zetu tunaambia walikuwa wanakaa kwenye miti tu, mwingine kwenye mjiwe, mwingine kwenye miti, mwingine hata kwenye mjani tu anafanya ya kwake.
Na anachoomba kinasikilizwa.
Lakini haya masuala ya kuleta
Sasa hivi kwamba eti tunakaa kwenye
Na hapo hapo unapoongelea wewe swala la dini umenikumbusha jambo moja. Na mila aliileta nani?
mila.
Au mila ni nini?
Mila ni tamaduni za binadamu mwenye, ndio maana naye alileta mila zake. Kama sisi mila yetu sisi tutakuwa tunaenda kwenye majiwe huko, au kama mila yetu sisi kuona sisi mababu zetu huko kitambo wao walikuwa hawana makanisa.
sisi
Hapo tukija hapo, wao mila yao ilikuwa twendeni kwenye mti, au sio? Au twendeni na mbuzi huyu tunaenda kutoa sadaka pale na tunaomba na imani yao inavyowatuma.
wanavyoamini wao, yani imani yao ndio inawatuma hivyo.
Ndio maana hata zamani walikuwa na nguvu zao, wakiomba mvua inanyesha, wakifanya kila kitu kinafanyika, kwa sababu walikuwa na imani ya ukweli, tofauti na sasa hivi.
Na kabla hapo inanyesha vizuri. Yaani
Ule anayekutangazia dini kanisani mule au msikitini, hapo hapo naye mwenyewe ana dhambi zake, au sio?
Brother, ila hata kwenye dini ujue, ila hata kwenye dini ujue watu wakiomba hivyo vitu vinawezekana.
Sasa imani imepungua, sio kama ya
Imani ni yako wewe,
Si ndio?
zamani. Sio kama ya zamani. Sasa hivi ninaweza mimi nitoke hapa niseme naenda kuchukua mti wote huu, ni kinywa utakuwa dawa.
imani ni yako wewe,
Kupona ni haiwezekani. Kwa nini?
ni wewe mwenyewe.